Diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Governor of Mombasa County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, and I shall do justice to all. So help me God.
I now ask the governor to take his seat for purposes of signing the oath and the inauguration certificate.
Na mtazamaji, picha hizo unazozipokea hivi sasa ni kwa njia moja kwa moja kutoka katika sehemu ya Mama Ngina pale kaunti ya Mombasa, ambako sherehe ya kuapishwa kwa gavana Ali Hassan Joho ama Hassan Ali Joho inaendelea hivi sasa chini ya uangalizi wa jaji mkuu wa mahakama, na vile vile nyuma yake pale kidogo namwona Daktari William King ambaye pia ni naibu wa gavana hapo na mtoto wake kwa mbali pia wanashuhudia shughuli hiyo ambayo inaendelea hivi sasa, na vile vile ni sehemu ambayo imejaa wafuasi pamoja na wafanyikazi wa kaunti ambao pia wanashuhudia shughuli hii inayoendelea hivi sasa. Na kwa upande mwingine pia kiongozi wa NASA ama viongozi wa NASA wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni baadhi ya wageni ambao wamealikwa kuja kushuhudia sherehe hii, na vile vile gavana katika kaunti 003 hapa kaunti ya Kilifi bila shaka ambaye ni Amason Kingi pia yuko katika sehemu hii mtazamaji, vile vile kushuhudia sherehe hii ambayo inayoendelea hivi sasa, na ni kutia sahihi stakabadhi muhimu ambazo zinamruhusu gavana ambaye ameteuliwa kuchukua jukumu ama majukumu ya afisi katika kaunti ya Mombasa.
I now call upon Vice Chair EACC here to witness the signing of the Code of Conduct for public officers.
Na mtazamaji, basi picha unazozipata hivi sasa zinatoka katika sehemu ya Mama Ngina pale uwanja wa Mama Ngina kaunti ya Mombasa, ambapo ni ile sherehe ya kuapishwa kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho ambaye amezingirwa hapo amezingirwa na familia jamaa zake wakiwemo watoto. Nyuma yake kidogo naibu wake ambaye amevalia pale tai nyekundu Daktari William Kingi na maafisa wengine kutoka katika idara ya mahakama ambao wameshuhudia kutiwa sahihi kwa stakabadhi zile ambazo ndizo stakabadhi muhimu, hasa baada ya kula kiapo tu ni sharti atie sahihi kuashiria kwamba anachukua rasmi majukumu ya utendakazi katika kaunti ile ya Mombasa. Wacha turudi tena huko katika sehemu hiyo ili tupate kusikia kinachoendelea hivi sasa.
I now call upon the Deputy Governor Dr. William Kingi to come and take the oath of office.
Haya boss. Onyi, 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 onyi.
I, William Kazungu Kingi, do swear that I shall truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya and the office of the Deputy Governor of Mombasa County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment.
Onyi, move right.
I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Mombasa County, that I shall do justice to all. So help me God.
I now ask the Deputy Governor to take his seat for purposes of signing the oath.
So for that one audio itakuwa
I, William Kazungu Kingi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Mombasa County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment.
Huyu jamaa ana shida huyu. Huyu Onyi. Sasa hii function kama ni wao wametuinvitia link. Ameenda ameniblock hapo.
I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Mombasa County, that I shall do justice to all. So help me God.
You take your seat for signing.
Banga hii kidole yako ulifanywaje bana? Inaingia kwa kamera yangu bana. Ipi hii? Hii eh.
Mtazamaji, pia hapo baada ya kuapishwa Hassan Ali Joho ambaye ndio gavana wa kaunti ya Nairobi, naona pale naibu wake Daktari William, kaunti ya Mombasa, kumradhi mtazamaji, naona Daktari William Kingi ambaye ni naibu wake katika kaunti ya Mombasa pia tayari amekula kiapo hapo na anafuata mkumbo ule ule tu wa kutia sahihi stakabadhi muhimu hizo baada ya kuapishwa na tayari kuchukua majukumu yake vile vile katika afisi ya naibu wa gavana kaunti ya Nairobi. Ni shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika kaunti ya Mombasa, kumradhi mtazamaji, tuko Nairobi lakini hapo tulipo hivi sasa ni Mombasa, na ni shughuli kama nilivyokuelezea ambazo zimeanza kufanyika tangu wiki jana na zinaendelea hii leo. Jana pia zilikuwepo baadhi, karibu takriban kaunti 20 hapa nchini pia magavana wake walitia sahihi, na hivi sasa shughuli hiyo pia inaendelea katika baadhi ya maeneo. Tunakuletea hiyo ya Mombasa hivi sasa ambapo ndio inayoendelea katika kaunti ya Mombasa, eneo la Mama Ngina pale kitovuni mwa mji ule wa Mombasa, na kama unavyoona pale basi ni shughuli inayosimamiwa vile vile na maafisa wakuu katika idara ya mahakama hapa nchini chini ya uangalizi wa wakazi wa kaunti ya Mombasa, kama ilivyobaini kwenye sheria kwamba ni sharti shughuli hii ifanyike sehemu ambako kuna uwanja, kushuhudiwa na wakazi pamoja na wasimamizi wakuu katika idara ya mahakama pamoja na hata pia maafisa ama wafanyikazi katika kaunti ile ya Mombasa. Kama unavyoona hapo, naibu wa gavana anatia sahihi na kuthibitishwa vile vile na jaji wa mahakama kuu kaunti ya Mombasa chini ya uangalizi wa gavana Ali Hassan Joho ambaye pia yuko hapo na wasimamizi wake wakuu wakishuhudia shughuli hii. Ni shughuli ambayo inaendelea mtazamaji hivi sasa katika kaunti ya Mombasa, na vile vile kwenye sherehe hii kukuarifu tu ni kwamba kiongozi ama viongozi wa NASA wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na Musalia Mudavadi ambaye ndio kiongozi katika ANC, mojawapo wa vyama tanzu katika muungano wa NASA, wote pia wako katika sehemu hii na wanashuhudia kile ambacho kinachoendelea siku hii ya leo. Zoezi kama hili pia litakuwa linaendelea katika baadhi ya kaunti hapa nchini, maanake pia tunajaribu kutafutia katika kaunti ya Bomet kule ambako gavana ambaye aliteuliwa Joyce Laboso pia anatarajiwa kuapishwa rasmi mbele ya umati katika maeneo hayo. Tutakuletea picha hizo. Ni sherehe ambayo pia inatarajiwa kuhudhuriwa na kiongozi wa taifa.